Ni wakati mwingine tena ambao kipindi cha Grace na Asili Yangu kipo hewani. Naitwa Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products kwa kuweza kudhamini kipindi hiki, na ninaamini kwamba utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Wiki iliyopita tulikuwa na Dr. Devi, na Dr. Devi amezungumzia madhara ambayo mama anaweza kumpatia mtoto wakati akiwa tumboni, na tumeona kwamba vipodozi vya ambatosumu sio vipodozi salama hasa kwa mama mjamzito, kwa sababu kumekuwa na tatizo kubwa sana sasa hivi la kila mtu kulalamika, mimba zangu zinatoka, mimba yangu inatoka, mimba yangu inatoka. Kumbe tumekuja kugundua kumbe sababu kubwa watu wanatumia vipodozi vya ambatosumu ambavyo vinakwenda kumuumiza mtoto, na matokeo yake mtoto anafia tumboni au mimba kuharibika kabla ya kufikia wakati wake. Niko hapa na Dr. David tena leo.
Naam, naam.
Mtazamaji anatamani umsalimie japo kidogo, alafu tuendelee na mada yetu.
Ninaamini tu mpo salama na ninashukuru kuwa kwenye hichi kipindi tena. Kumbuka kwamba mtaji namba 1 ni afya.
Nilisema slogan yangu mtaji namba 1 ni afya, alafu nimesahau.
Yeah.
Yaani nilikuwa ni na ile kimulimuli, yani cha kutaka kujua, yani Dokta leo anazungumzia vipi kuhusiana na wanaume nao ambao wanaathirika baada ya kutumia vipodozi vya ambatosumu.
Yeah.
Dokta, kumekuwa kweli na tatizo kubwa sana sasa hivi, hasa kwa upande wa kina baba.
Kabisa. Mm, mm,
Kila mtu anakuwa analalamika. Unajua sisi wakina mama tuna vikao vyetu mbadala.
mm, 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 mm.
Sawa, eh? Tukikaa huwa tunazungumza mengi sana, na unakuta kina mama wengine wanazungumzia, bwana, mimi siku hizi mume wangu bwana, zamani alikuwa mpaka nilikuwa nakimbia ndani, lakini siku hizi yaani mpaka mwanaume unakasirika.
Yeah. Mm, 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 mhm, mm, mm.
Unajiuliza, kwani mume wangu umekuwaje? Sasa tunakuwa tunajiuliza ni utu uzima labda umeanza kuingia, labda ndio unakuta mwanaume sasa hivi anakuwa yani mambo fulani anakuwa sio.
Yeah. Mm, mm, mm,
Lakini nikaja kukuta kwamba hata viambato sumu navyo vinachangia sana kuhakikisha baba anafika mahali anakuwa anakosa nguvu za kiume.
mm, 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 mm,
Na si baba tu kama baba, hata vijana wadogo unakuta mtu anahangaika kutafuta madawa anywe ili aweze kupata.
mm, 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 mm,
Mtu mwingine anakuambia ni na demu wangu bwana, nataka nimnywe bwana, mimi demu siku hizi ananicheka, ananiambia kwamba mambo fulani sio.
mm. Ni kweli, ni kweli.
Lakini tumekuta kwamba ni vipodozi vya ambato sumu vinachangia sana. Sasa mimi hapo nataka kujua leo, si peke yangu, hata mtazamaji wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu,
Mm, mm, mm,
kuna uhusiano upi kati ya hivi viambato sumu na mwanaume kukosa nguvu za kiume?
mm, mm. Okay.
Yeah.
Yeah, nashukuru sana Dr. Elizabeth. Kwanza ninataka nizungumzie ushahidi wa wazi kabisa, na ndio maana sasa hivi idadi kubwa ya hao hao ambao unakuta wana shida mifumo ya uzazi kwa wanaume, unajikuta tiba nyingi ambazo wanakimbilia, ukienda kule wanakuambia tuondoe sumu, wanakupa dawa za kuondoa sumu mwilini,
Hospitali au?
tofauti na hospitali. Ukienda tu utakuta mtu tiba za asili.
Tiba za asili. Nakwambia sumu nyingi mwilini, ambayo imepelekea ini kama limekuwa sio, figo siku hizi zimekuwa sio.
Na unakuta wakitumia wanaona matokeo cha ajabu, na ndio maana wengi sasa hivi wengi wanakimbilia huko tiba asili.
Kuondoa sumu. Kwenye tiba asili.
Yaani sasa hivi ni kama imerudi
Ile yeah.
ya mwanzo, na unajikuta wakienda kule wanafanikiwa, na kule ambacho utakuta wanaambiwa tunataka tuondoe sumu mwilini kwanza, kwa sababu wanajua madhara ya sumu katika mwili. Na hizi sumu zinapatikana wapi? Mwingine atakwambia najikinga mimi, nakula vizuri, mimi nafanya hivi na hivi, lakini anajisahau. Viambata sumu ni sehemu mojawapo ambako inachangia pakubwa kuleta sumu kwenye mwili. Sasa nikianzia kwenye kile ambacho ulikuwa unaniuliza, nianzie kwa upande wa kina mama, kwa sababu wakiwa wanatumia wao viambata sumu, ni kwa namna gani wanaweza kumwathiri baba au mwanaume ambaye atakuwa naye.
Nimeshukuru kwa swali kwa mada yako kuiweka vizuri. Nafikiri nilitakiwa niongee hapo kwamba ni vipodozi na pakamini. Lakini baba anaathirika vipi?
Anaathirika vipi?
Yeah.
Ya, naomba tuiweke vizuri.
Yeah.
Sasa Nikianza na mama ambaye anatumia viambata sumu. Kipindi kilichopita nilisemea kwamba katika mwili wa binadamu kuna vimiminika zaidi ya damu. Kwa kitaalamu wanaviita fluid. Kuna machozi, kuna jasho, lakini kuna mate, kuna ute. Kwa mfano kwa wanawake kuna ute, kwa wanaume kuna zile shahawa wanaziita, lakini kuna semen, nimesahau Kiswahili wanaziitaje, semen ambazo zenyewe huwa zinatoka kabla ya mbegu zijatoka. Kwa hiyo ni wote, lakini wote kwa pamoja sio damu, ila vimetemiwa katika mfumo unaitwa fluid.
Ndio huo wote wote.
Sasa kwenye hizo fluid vimegawanyika pia vile vile. Nilielezea kipindi kilichopita kwamba kuna intracellular na extracellular, ICF na ECF. Sasa kwa namna hii, mama anapotumia viambata sumu, zile kemikali zinapoingia kwenye mifumo ya damu, haziingii tu kwenye damu peke yake, zinaingia hata kwenye mifumo ya hivi fluids wanazoziita fluids. Sasa nataka kabla sijagusia hapo, utakuja kuona sasa hivi kuna shida kubwa sana kwa wadada au wanawake wengi. Unajikuta mtu anaumwa magonjwa ya uzazi, lakini baadaye unakuja kumwambia mbona nilicheki UTI, ananiambia sina. Lakini ukimcheki wakati wa kufanya tendo anapata maumivu sana, lakini anakuambia nimecheki UTI sina,
Ila anapofanya tendo anapata maumivu.
anapata maumivu. Uteute kukauka, anasema itakuwa labda ni UTI, lakini akicheki UTI yuko vizuri, labda itakuwa ni fungus, nitumie tu dawa hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu anaamua kusema nitumie hivyo hivyo dawa, na hili ni wimbi linaloendelea kukumba wanawake wa sasa hivi.
Ngoja dokta. Kwa hiyo kumbe ni kweli hizo changamoto hata mimi nakutana nazo kwa watu ambao wanatumia viambato sumu. Wengi wao wanafikiri kwamba mimi naweza nikawatibu mpaka sehemu zao za siri. Mtu anakuambia, yaani ukimwangalia kweli dokta, mtu anakujia pale ofisini, unaweza kutufungua mlango akakimbia jinsi alivyoharibika. Lakini mwisho wa siku anakuambia nateseka sana na kuwashwa sehemu za siri. Lakini pia ninapokuwa nafanya tendo la ndoa naumia hatari. Na huku chini kunakuwa kukavu, mpaka kunanipelekea kabla ya kukutana na mume wangu niwe nachukua hata mafuta na paka sehemu za siri ili ninapofanya lile tendo la ndoa ni enjoy.
Usipate maumivu.
Lakini bado pia hata nikipaka yale mafuta bado pia naumia. Kwa hiyo kumbe viambato sumu vinasababisha pia kukausha pia ute sehemu za siri.
Hili ni tatizo sana sana. Tena niiweke vizuri, niiweke vizuri katika vyote tunavyovizungumza.
Kivipi dokta? Sababu mimi sidhani kama watu wanapaka ndani sana, paka nje.
Sasa nataka nionyeshe kwamba ni kwa namna gani ina madhara vile viambata sumu vyote tunavyovizungumza hivi, hata kipindi kilichopita kwamba miscarriage zinatokea kwa kipindi kilichopita, haina maana kwamba ina hit 100% ndio inatoa, kwamba mimba zote ukiona zinatoka au ujue tatizo ni hili, ila ina asilimia kubwa. Umeona? Sasa kwa mfano hili swala, unapoendelea kutumia kemikali zinavyoendelea kuzidi kwenye mwili, zikiingia kwenye hivyo vimiminika ambao nimesema leo, sizungumzie damu. Damu tulizungumza kipindi kilichopita inavyomwathiri mtoto.
Yeah.
Leo nazungumzia vimiminika ambazo tunaziita fluid, zinavyopata ile kemikali inapoingia kwenye hivyo fluids kupitia mifumo ya mishipa na kunavyojipaka, nini kinatokea? Mungu aliumba mwili wa binadamu katika namna ya asili. Hizo kemikali ambazo unaziona, hizo kemikali zinapokutana na ile fluid, huo ute, ule ute kwa asili yake una hali yake ambayo umetengenezwa kutokana na sehemu husika. Kwa mfano, nikianza kwenye via vya uzazi, ule ute wa mwanamke ni conducive au ni mzuri kwa kusaidia mbegu za mwanaume ikija ipite wala isiathirike. Kwa nini kinatokea? Mbegu ya mwanaume ile ina masharti, haitaki joto lizidi, haitaki pH yake izidi au pH iwe juu, iwe asidi kubwa au iwe chini, yani iwe nature yake ilivyokuwa, iwe standard.
Baridi izidi au iwe chini iwe Iwe standard. Mm.
Kwa hiyo ule ute unapokuwa umekutana na kemikali ambazo umejipaka kwa wingi, kemikali zimeingia kwenye ute, naanza kwenye via vya uzazi kwa mwanamke. Cha kwanza unajikuta ule ute ambapo unapotoka, ile homoni inayosababisha ule ute utoke, ikienda kuchanganyika na hii kemikali, concentration inaongezeka, unajikuta ule ute moja unaanza kukusababisha muwasho, kwa sababu una react.
Mm.
Ile asili ya pale ule ute ina pH yake,
Mm.
una asidi, yani ina asidi na alkali yake.
Mm.
Kwa hiyo inapokuja ile kemikali ambayo inakuja imepita kwenye kujipaka, imepita kwenye ule ute, inaenda kuharibu, inaenda kudisturb nature ya pH katika uke.
Mm.
Kwa hiyo nini kinatokea? Unajikuta ule uke ukireact, unajikuta inaanza kusababisha mtu anaanza kupata miwasho isiyokuwa na msingi. Anaanza kutafuta labda ni fungus, anatafuta labda ni hiki, na akipima anakuta yuko vizuri kote, hana fungus, hana UTI, lakini anapata miwasho. Au anatumia leo dawa ya UTI, kesho anakuta inarudia tena, anamaliza leo fungus, kesho inarudia. Kumbe huyo mtu anashindwa kuelewa kwamba haya makemikali yakienda kwenye hivyo vimiminika, especially kwenye ute, inamsababishia fungus. Lakini cha pili,
Na inapita kwenye damu, sio kwamba kwa sababu kapaka na huku no, ila inatembea kwenye damu.
inapita kwenye mishipa, sio kwa sababu unapaka, hapana. Yaani unaweza kuwa upaki kabisa, lakini kwa kupaka kwako huku, unavyoendelea kujipaka kwenye mwili, ile kemikali inapoingia ndani ya mwili wako inapita kwenye damu, inaingia kwenye hizo fluid system.
Ha? Mm. Mm. Mimi nakuelewa kwa sababu mtu akipaka hata hapa usoni unakuta kichwa chote cheupe, wakati kwenye kichwa hatujawahi kupaka kemikali.
Haujapaka kabisa kabisa.
Ehe, nakuelewa sasa.
Kwa hiyo sasa, cha kwanza inasababisha mtu anaanza kupata miwasho isiyokuwa na msingi.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Allergic reaction. Mwingine unajikuta ana react, ina react zile sehemu zake za siri zina react kutokana na ile kemikali ilipofika. Cha pili, mwanaume anapokuja kufanya tendo, unakuta ule ute unakauka, kemikali inakuwa imezidi, unajikuta kama pH ilikuwa ni kiasi fulani imezidi.
Mm.
Kwa hiyo inachosababisha ule ute unashindwa kukaa pale, unajikuta ikijichanganya, ule mchanganyiko unasababisha ule ute unakuwa sio ute tena.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo kinatokea kitu kingine ambacho kinakuwa kinakauka, unajikuta muda wote pamekauka, na hiyo inamsababishia maumivu makali.
Mm. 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 Mm.
Cha tatu, inaweza ikamsababisha
Na maumivu haya anayapata mwanamke tu, mwanaume hayapati, kwa sababu kama mimi ni mkavu. Ha?
hata mwanaume anaathirika, wote anapata maumivu
Kwa hiyo wote wawili mnaumia. Ila nyinyi mnajikazaga tu, si ndio tunalalamika.
na unajikuta kwa hiyo inajikuta wakati mwingine wanaamua kutumia njia nyingine, kupaka mafuta, na unajikuta cha ajabu mafuta wanaotumia ni yale yale tena makemikali.
Mm. Ya mafuta. Mm.
Kwa wanachukua mafuta ambayo yana viambata sumu, wanajipaka, wanaendelea wao wanaingiza sasa mule ndani, zinaanza hapo.
Yaani unaziingiza sasa humo ndani, matokeo yake ndio hizo kansa za vizazi. Ya.
Kwa hiyo unajikuta mtu, nikwambie Dr. Elizabeth, mtu anashindwa kuelewa kwamba hivi ameanzia wapi.
Eish,
Mtu anasikia nimepata kansa ya kizazi, chanzo chake ilikuwa nini?
Ngoja, nimepata kansa ya kizazi na ndio mwanaume anapata tezi dume, na ndio maana unakuta hata vijana sasa hivi wadogo tu wanakwambia na tezi dume, ambao na mimi nahisi sijui, labda nikuulize dokta kwamba
Dume ni prostate cancer hizo hizo.
kansa.
Unajikuta sasa mtu anaanza kujiuliza, hivi nilianzaga wapi? Mbona mimi najitunza? Nilishakutana na dada mmoja amepata kansa ya kizazi, lakini anasema mbona mimi najitunza, sijawahi kutoa mimba ovyo, sijawahi kutumia madawa ya uzazi wa mpango, mbona lakini nimepata kansa?
Mm. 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 Mm.
Na mimi nikajaribu kumwambia sasa tunafanyaje, imekuwaje kwaje umepata sasa?
Mm.
Tuseme ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu?
Mm.
Hapana.
Kwa hiyo kumbe kansa haiji tu hivi hivi, kuna kisababisho kinaletelezwa unakuwa unapata kansa.
Hai, unapata kansa.
Okay, tuendelee dokta.
Kwa hiyo sasa kitu ambacho nimekizungumzia vitu viwili hapo. Cha kwanza, ule ute mtu anasababisha mwasho.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini cha pili, ute unakauka kutokana na pH ina mabadiliko.
Mm.
Inawezekana ni pH, inawezekana ni temperature, inawezekana ni vitu tofauti kutokana na makemikali.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kitu cha tatu, Huyu mwanaume anapokuwa, kama nilivyosema, mbegu inapokuwa inatoka, kama kemikali itazidi, nini kinatokea?
Mm. Mm.
Ile mbegu inapokuwa inamwagika inatoka pale, wakati mwingine inaweza isiweke mazingira mazuri sana ya ile mbegu kupita.
Mm. Mm.
Inaweza isiwe na mazingira mazuri ya kuisupport ile mbegu kuishi kupita ili kwenda kukutana na mbegu ya mwanamke au mayai ya mwanamke ili watengeneze mtoto.
Mm.
Kwa sababu mbegu ya mwanaume pia inahitaji standard zake.
Mm. Kwa hiyo inakutana hapo na masumu ya kutosha kabisa.
Inakutana na kemikali za kutosha hapo ilipomwagiwa pale, kemikali za kutosha na vitu kama hivyo. Sasa wakati mwingine mpaka iweze kustahimili kukaa ule muda katika hilo eneo, ianze kupita kwenda kutafuta yai lilipo ili kutane, unajikuta kuna changamoto.
Mm.
Na hapo unajikuta na mtu anakutafuta, mbona mwanaume wangu mimi yuko vizuri? Na sasa hiyo ndo changamoto sasa hivi kizazi cha leo.
Mm.
Mwanaume akipimwa anaonekana yuko ana nguvu za kutosha, lakini ikija kwa mwanamke hawezi kushika.
Mm.
Lakini mwanamke naye akipimwa anaonekana mayai yake yako vizuri.
Mm. Mm.
Nielewe vizuri hapa Dr. Eliza.
Yeah, Nakusikiliza.
Hii ni changamoto ambazo nazitoa, ni scenario zilizopo.
Mm.
Mwanamke anaambiwa kabisa mayai yako yako vizuri.
Mm.
Mwanaume anaambiwa wewe mbona uko safi, lakini ampati.
Mm. Ila mtoto hapatikani. Mm.
Sasa hapo ndipo unakuja kujiuliza kuna nini?
Mm.
Yanaingia hadi masuala ya imani, kulogwa, mbona mimi nimepima niko vizuri, mume wangu yuko vizuri, tuendelee kujaribu. Lakini wanasahau.
Na kuna wengine ndio ngoja nijaribu nje.
Umeona?
Mm.
Kwa unajikuta kitu ambacho tunakizungumza unaweza ukatafuta ufumbuzi usiupate. Lakini hiki ambacho kinazungumzwa kupitia Grace, punguza kutumia viambata sumu
Basi wapunguze bwana, waache.
na aache kabisa.
Yeah. Mm.
Ya.
Mm.
Nashukuru kwa kunirekebisha hapa.
Mm.
Aache kabisa kutumia viambata sumu.
Yaani nimetaka kushangaa, punguza. Mm.
Inabidi aache kabisa.
Mm.
Kwa sababu vina madhara.
Mm.
Vina madhara sana. Na kitu labda ukiongezea hapo, vimeleta madhara kwa mwanaume. Wakati mwingine wanaume wamekuwa wanapata, sasa hivi wanaume wengi unakuta wanapata kwenye sehemu yao ya kichwa cha mwanaume, unajikuta anapata vidonda,
Mm. Mm.
kwa sababu katika mfumo pia wa umbile la mwanaume pale mbele pamewekwa kwenye mfumo ambao ni tofauti na ngozi nyingine, ni tofauti na ngozi nyingine yoyote.
Mm.
Sasa hivi unakuta wengi wanapata vidonda, vinatokea vidonda, vinatokea ambavyo haelewi vimetoka wapi. Mwanaume anajitahidi kuwa msafi, lakini anapata mavidonda, unakuta mbele pale vidonda vimetokea vya ajabu.
Mm.
Lakini kumbe hajui kadiri anavyoendelea kuingia kwa mwanamke wake ambaye ana viambata sumu, kwenye ule uteute una sumu, una kemikali.
Mm. Mm.
Anapoendelea pale, kile kichwa wakati mwingine kinaathirika kutokana na allergic reactions za ile kemikali iliyomo mule ndani.
Mm.
Kwa inakuta baadaye inaanza kumtengenezea mavidonda.
Mm.
Anapata allergic, anapata vidonda, vinatokea vidonda, anaanza kutibu vidonda na vitu kama hivyo.
Mm.
Na ukumbuke kwamba njia ambayo inapitia mbegu za mwanaume ni njia hiyo hiyo moja.
Mm.
Kwa hiyo na sisi iko wazi, inakuwa iko wazi.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta ile kemikali zikapita mule zikaanza kula hata ule ukuta wa pembeni, zikaanza kuleta shida.
Mm. Mm.
Baadaye inamletea wakati mwingine tatizo sana, kwa sababu unajikuta kama ikiendelea bakteria ule ukaendelea ndani pasipo mwanaume kujua.
Mm.
Na hii ni washauri wanaume, unapogundua wanaume sisi ni tofauti na maumbile ya wanawake. Wanaume madhara yetu yakitokea ndani hatuoni, kwa sababu inatokea ndani kwenye mirija.
Ndani kwa ndani.
Kwa hiyo madhara yake tutaona labda mtu akianza kuona anakojoa damu, akikojoa anapata maumivu, ndo anagundua kuna kitu hakiko sawa.
Mm. Mm.
Lakini mpaka anaona hivyo, unakuta tayari vitu vimeshaenda mbali. Wale bakteria wanaweza kaendelea kupita, wakapita, wakapita mpaka wakaingia hata kwenye mifumo ya uzazi.
Kwa hiyo nani dokta? Kwa hiyo kumbe mwanaume unapomuona kwamba kila siku unavyozidi kwenda anazidi kupungua zile nguvu za kiume, ni kwa sababu ya mwanamke anavyopaka vile viambato sumu, alafu anavyokutana naye kimwili, si ndio? Na sio kwa namna nyingine.
Hiyo inaongeza sana madhara kwa mwanaume. Mwanamke anapokuwa anapaka viambatasumu, kama nilivyosema, sehemu mojawapo ambayo inaathirika kwa mwanamke, sehemu mojawapo, zipo sehemu nyingi, ila mojawapo ni katika sehemu yake ya uzazi.
Kutana naye kimwili.
Sasa anapokuwa anakutana naye kimwili, inamwathiri sana.
Wanaume mpo?
Inamwathiri kwa sababu moja, inaanza taratibu. Kumbuka ya maswala, narudia tena kwa wanaume. Wanaume ni tofauti na maumbile ya wanawake. Madhara haya yanapotokea kwa wanaume huwa yanakuja taratibu, yanatokea taratibu. Mtu ataanza kuona kuna vidonda vinatokea, lakini kumbe ni kemikali ambazo zinakuwa zipo kwenye uke wa mwanamke, ambazo zimetokea kwenye ule uteute kutokana na viambatasumu anavyovitumia. Kwa hiyo kadiri ambavyo anaendelea, anajikuta uume wake unaanza kuathirika, unaathirika taratibu, unaathirika. Anaweza kukuta yuko vizuri kabisa, yuko vizuri, lakini akawa anashindwa kuwajibika vizuri katika tendo, ni kwa sababu tu ya madhara anayopata.
Labda ni utusaidie hapo. Anashindwa kuwajibikaje? Yani anashindwa kumpeleka mke wake, anaenda haraka au anachelewa, au yani anaathirikaje hapo kati tunapozungumzia kwamba mtu analalamika kwamba nakosa hizo nguvu za kiume? Yani hebu tuweke vizuri hapo.
Ume wa mwanaume unapoathiriwa, kwa mfano kama nilivyosema,
Ili wasikie, ili wanaowaona wake zao wanatumia viambato sumu wajaribu kuwashauri kuacha ya.
wajaribu kuwashauri. Anapoona ameathirika au inapotokea madhara kwenye sehemu yake ya ume, hiyo ni athari ya kwanza ambayo mara nyingi inatokea na inaonekana kwa uwazi. Inapomletea madhara, cha kwanza hawezi kujikuta anafanya lile tendo katika uhuru, cha kwanza.
Katika uhuru ukimaanisha uhuru hupi? I enjoy au tufunue bwana.
Haenjoy, hafurahii, hajisikii vizuri kwa sababu kwanza ana maumivu, ana vidonda. Hiyo ni cha kwanza. Kwa hiyo
Vidonda ambavyo vinakuwa ndani kwa ndani au ni vidonda ambavyo vinaonekana?
hivyo vya awali vinaonekana kwa nje kwenye kile kichwa cha ume.
Kichwa.
Anapata vidonda vinatokea, lakini anaweza sikwambie, awaseme.
Ila hawezi kukuambia. Wanaume wengi hawasemi.
Sasa ndo nitakuja hapo nje nikuoneshe. Cha pili, unakuta ndani inapoendelea kuzidi hilo swala, inaanza kupata madhara kwenye ile mishipa, yani kwa ndani kwenye ule mrija. Kadiri ambavyo anaendelea kuathirika, anapata madhara, anaendelea kuathirika, anaendelea kuathirika. Ndani yake vile bacterial infection inavyozidi inaenda kusababisha katika chemba ambako ndo kunazaliwa mbegu zibadilike. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku mwanaume anaweza kawa akapona vile vidonda, labda akapakapaka dawa ambazo aliambiwa tu apake, lakini asijue kumbe chanzo kipo. Zile kemikali zinaendelea, anaendelea na mke wake, endelea, kemikali zinaendelea kupita tu, diffuse tu. Umeona? Mwisho wa siku anajua kujikuta kwenye ile chemba imepoteza pH au imepoteza alkalinity au imepoteza temperature yake kutokana na hizo kemikali. Kinachokuja kutokea, yule mwanaume anaanza kushindwa kuzalisha mbegu za kutosha. Umeona? Anaweza kukuta akamwambia, mimi nakula vizuri, mimi sijichui, mimi sifanyi hivi. Alafu anasema mimi nafanya sana tendo kwa muda mrefu. Anaweza kuwa anafanya kwa muda mrefu, lakini hana nguvu ya kupata mtoto. Lakini wakati mwingine, sasa hiyo nimezungumza upande wa kwanza kwenye kuzalisha, lakini wakati mwingine ile bakteria wanaoendelea kushambulia ile mirija, wakiendelea kushambulia, unajikuta ule ume unaanza kupoteza nguvu, ile misuli yake inaanza kusinyaa. Kwa nini kinatokea? Unajikuta anaweza siathirike kwenye mfumo wa kuzalisha, akawa na mbegu vizuri, lakini uume wake ukaanza kupoteza nguvu, hauwezi kusimama, au wakati mwingine unasimama muda mfupi. Umeona? Unasimama muda mfupi, anashindwa kumaliza, anashindwa kumfikisha mume wake. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni sehemu mojawapo ambayo inamletea madhara mwanaume.
Dokta, mi nimekuelewa kwa sababu Mimi mara nyingi napendaga kujishuhudia mwenyewe.
Mm.
Wanasema mficha uchi hazai.
Hasa.
Nimepita huko, nimetumia viambato sumu kwa muda mrefu sana, na hayo madhara yote uliyoyaongea, hizo mimi nilikutana nazo.
Mm. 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 Mm.
Ni kweli dokta, hata unayenisikia hapa, unayetumia viambato sumu, unajua hichi ni kweli dokta, kwenye tendo la ndoa huenjoy kabisa.
Mm. Mm. Huwezi kuenjoy.
Naongea ukweli kutoka moyoni mwangu, ufeel yani labda utafeel labda mwanaume akiwa ndani, lakini eti kama umekaa tu hivi kwamba una feel kwamba na wewe kama unahitaji kupata ile kitu, dokta, hiyo haipo.
Mm. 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 Inapotea.
Na hata akiingia ni kwamba lazima upake kweli mafuta.
Mm. Mm. Mm.
Ni kweli mimi wakati huo natumia viambato sumu, mimi wangu alikuwa mwenyewe anaenda anachukua mafuta.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kajiuliza kwa nini anakuwa hivi? Ni kweli sehemu iko kavu kweli kweli.
Ni kweli kabisa.
Kweli dokta unachokiongea kabisa.
Kabisa. Mm.
Na si enjoy kabisa.
Mm.
Lakini baada ya kuachana na hivi viambato sumu, niwe mkweli sasa hivi nina feel hatari.
Mm. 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 Mm.
Yaani mimi mwenyewe paka nakuwa wakati mwingine na yani hivyo yani, umenielewa?
Mm.
Lakini zamani hichi kitu kilikuwa hakipo.
Mm. Akipo.
Na huwezi kuona sasa hivi hata tunakimbilia mafuta. Sasa nikana hicho kwa nini anakimbilia mafuta?
Mm.
Afadhali mimi wa kwangu hawezi kukuambia.
Mm.
Lakini alikuwa na yani unaona tu mtu akiona tu kwamba mnataka mambo fulani, yeye anawahi mafuta, anapaka, maisha fulani anafanya nini?
Mm. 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 Yanaendelea.
Yanaendelea. Lakini sasa hivi hakuna cha mafuta, hakuna cha nini.
Mm. Mm.
Yani unaona kabisa ile juice ipo.
Mm. Kabisa kabisa.
Tunaita juice au si ndio wote?
Yeah, kabisa.
Mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, mafundisho hayo unapata ni kwa faida yako wewe pamoja na mimi.
Mm. Mm.
Dokta yuko hapa, amezungumza dokta, na hivi ni vitu ambavyo mimi nimekuwa nikivizungumza mara kwa mara. Inawezekana kuna watu walikuwa wananielewa na inawezekana pia kuna watu walikuwa hawanielewi. Kwa nini tunazungumza hivi vitu? Kwa sababu mimi ni mwathirika nambari 1 ambaye niliathirika kwa viambato sumu.
Mm.
Baada ya kupata haya madhara, ndiyo maana nikaamua kuanzisha hichi kipindi cha Grace na Asili Yangu kwa makusudi kabisa, kwa ajili ya kukusaidia wewe na familia yako, nikimaanisha na kizazi chako ambacho kipo nyuma kinakufuata.
Mm. Mm.
Sasa tuangalie namna ya kuweza kuachana na viambato sumu ili tuweze kumlinda mtoto kwanza ambaye unamleta duniani, lakini pia na baba ambaye ni mume wako ambaye unakutana naye kindoa, sawa?
Mm.
Lakini umepaka hayo mavipodozi. Dokta hapa kaongelea madhara makubwa ambayo unayapata, baba anayoyapata, lakini na mtoto anayoyapata.
Mm. Mm.
Neno lako la mwisho tumalize, maana muda nao sio rafiki. Mshauri baba anayekusikiliza sasa hivi.
Baba ndo kichwa cha familia.
Yeah.
Ninatamani ugundue afya ya familia yako inakutegemea pia wewe, baba wa familia. Emu anza kumshauri na kumwambia mke wako, watoto wako waanze kutumia vipodozi au vipodozi ambavyo ni vya asili na kuacha kabisa vipodozi ambavyo vinatumia viambata sumu.
Huo ni wito kutoka kwa dokta wetu ambaye anaitwa Dr. Devi, yuko pale hospitali kubwa ya Muhimbili. Natamani dokta utoe namba yako ya simu ili inawezekana kuna baba huyu ameshaathirika kabisa, sawa, labda akikutana na wewe unaweza kumwambia mawili matatu akapata elimu zaidi kupitia wewe, sawa, na akajikuta amechukua kweli hatua ya kwenda kumwambia mke wake achana na viambato sumu.
Mm. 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 Mm.
Tunahitaji kwa kweli kufurahia maisha, tunahitaji kufurahia ndoa na maisha mengine yaendelee.
Mm.
Ulikuwa nami mama wa Neema, Dr.
Mm.
Elizabeth Kilili ni mkurugenzi wa Grace Products Limited. Tukutane tena siku nyingine saa na wakati kama huu. Bye bye.